Kuna chui mmoja alikuwa anahangaika kutafuta maji porini, na kwenye harakati zake za kutafuta maji akajikuta ameingia mpaka kwenye makazi wanaoishi watu. Nje ya nyumba akakuta kuna chungu cha chuma, akaonama kuna maji kidogo, hivyo akaingiza kichwa kuweza kunywa maji. Alivyoingiza kichwa kwenye ule mtungi wa chuma, kichwa kikashindikana kutoka. Akajaribu na akajaribu, akashindwa kukitoa kichwa kwenye ule mtungi. Watu wakapita wakamuona anavyohangaika, walitamani kumsaidia, lakini kwa sababu ya tabia za chui, anafahamika ni mkorofi, anaweza kuua au kujeruhi mtu hata pindi atakaposaidiwa anaweza kufanya hivyo. Watu walishindwa kumsaidia chui. Hata wewe kuna wakati watu wanakuona unaenda kwenye hatari, wanatamani kabisa kukwambia kwamba hapo unapokwenda kuna hatari kiasi gani, lakini wanashindwa kwa sababu ya tabia zako. Wanashindwa kukusogelea, wanashindwa kukuambia kama huku unakokwenda kuna hatari au hichi unachokifanya kina hatari. Ni kwa sababu ya tabia zako ambazo watu wanazijua kuhusu wewe. Kwa ni vizuri zaidi ukaangalia aina ya tabia zako, kwa sababu zinakuweka hatarini kushindwa kusaidiwa na watu wengine.